Asilimia 90 kama sio 95 mpaka 99 ya matatizo mengi ambayo mwanadamu anapitia, chanzo cha hayo matatizo ameyatengeneza mwanadamu mwenyewe anayeyapitia. Asilimia kubwa sana ya matatizo ambayo mwanadamu anayapitia ameyatengeneza yeye mwenyewe, aidha kwa kujua au kwa kutojua. Mambo mengi sana ambayo unayajutia leo kwenye maisha yako ni kutokana na mambo ambayo pengine umeyafanya vipindi fulani fulani vilivyopita kwenye maisha ya kwako, na leo unaishi kwenye wakati ambao upo kwenye majuto mengi pengine na maumivu mengi pengine, kwa sababu kuna vitu ambavyo haukuvizingatia au haukuvifanya au haukuvishughulikia. Yawezekana kuna watu wanapita katika kipindi kigumu sana cha uchumi, lakini kuna wakati ambao Mungu alipitisha neema ya kifedha kwenye maisha ya kwao, lakini nyakati zile ambazo Mungu alipitisha ile neema ya kifedha hawakuweza kusimama sawasawa ili kuweza kuangalia ni mambo gani wanatakiwa kuyafanya nyakati hizo ambazo Mungu alikuwa ameachilia hiyo neema. Kuna wakati ambao wanapita katika magonjwa, kuna wengine wanapita kwenye magonjwa leo, lakini kuna wakati walikuwa na afya, walishindwa kujua nini wazingatie, nini wafanye na nini wakishughulikie ili waweze kuweza kupona au kuwa wazima na kuendelea kutunza afya zao. Na dunia imejaa watu wanaosubiri, na wanadamu wote duniani ni matokeo ya kusubiri. Na kila mmoja kama ungemuuliza katika ibada hii angekwambia kuna kitu ambacho ninakisubiria, kuna ile ahadi ambayo ninaingoja kutoka kwa Mungu. Kila mwanadamu anaishi chini ya uso wa nchi ana ahadi ambayo anaingoja kutoka kwa Mungu. Changamoto si kungoja ahadi. Changamoto ni kwamba unapoingojea hiyo ahadi unafanya nini, unazingatia nini na unashughulikia nini. Sisi sote wanadamu tuliozaliwa, ilikuwa ni matokeo ya mtu mmoja ambaye alingoja. Ilikuwa ni matokeo ya familia ambazo zilingoja. Mama hata kama alikuwa anampenda mtoto wake kiasi gani, inawezekana alichelewa kupata mtoto kwa muda mrefu, lakini saa Mungu alipomkumbuka ilimbidi akae kwenye kipindi fulani cha kungoja hiyo ahadi iweze kutimia. Hata kama ana haraka ya kumuona mtoto wake kwa namna gani, lakini hawezi kwenda hospitali akamwambia daktari, ninaomba nipasue tumbo langu ili niweze kumuona mwanangu. Lazima angoje miezi 9 ili aweze kumuona huyo mtoto. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.